Tuko Babati na hii ni Nandy Festival 2024. GIGY Money ni mmoja kati ya wasanii ambao watawapa burudani mashabiki zake usiku wa leo, lakini ameguswa na msiba wa ndugu yetu mtangazaji mwenzetu Dida Shaibu, na Gigi naye pia ni mmoja kati ya watangazaji wazuri sana, mbali ya kuwa msanii. Anazo salamu kwa mashabiki, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao pia wameguswa na msiba huu. Gigi, pole kwa msiba.
Tushapoa, inabidi tukubaliane na hali tu. Kazi ya Mola haina makosa. Yeah.
Labda kwa haraka haraka Gigi, umebahatika kufanyiwa interview na Dida, nini ambacho hasa unakikumbuka kwa haraka haraka?
Dida kutoa kufanyiana interview ambayo ni moja ya jopo lake la kazi au majukumu yake, lakini Dida she was nice person to me very. Nakumbuka kama uliona mara mwisho show yangu kabla hii ya Nandy, the last show ilikuwa, I mean my two last show, yeye ni show moja pale amehusika yeye, alinipa yeye na alinilipa vizuri. And hata jana nilivyokuwa nimepata taarifa, I remember cha kwanza nilienda kwenye muamala kuangalia. So it was really hard for me to accept. Nimepiga simu kwa watu mbalimbali ili kuamini ile taarifa, lakini one thing we need to know, like kazi ya Mola haina makosa. Nani nikisema ni laumu, na maana nabishana na ukweli, unapingana na Mungu, unapingana na kilichotokea. So nikaona muda uliobaki ni kumuombea labda, nanielewa, kumuombea kwa Mungu pia ampunguzia adhabu za kaburi. Si binadamu, tunakosea kila siku, tunajifunza kila siku na tunaomba msamaha kila saa. So just, unajua kuna watu wana urafiki, wana undugu, wana ukaribu, lakini mitandao hatuihusishi kwa sababu tushika mitandao kama ni platform yetu ya kazi. Sa ila yani najizuia tu, yani nikwambia kweli mimi si unajua nimekunywa pombe na sijalala tangu jana, lakini I don't wanna accept this bado. Na ukiangalia niko kwenye kazi, sitaki kuwa mnyonge kwa sababu kutoa kuna watu hawamjui Dida hivyo, na kuna watu wanathamini vipaji vyetu na watu wanahitaji furaha ile ile ambao waliitegemea. So it's just we are at work but we still have the pain, yeah. Tunaumia na bro, acha.
Pole sana.
Yani
Taarifa wakati unaipata ulikuwa wapi kwanza?
tulikuwa kwenye birthday za Maradi, ndio maana mpaka sasa hivi mimi na meneja yangu hatujapost chochote kuonyesha celebration, kuonyesha kwamba yani it's hard to admit kwa sababu nimekaa hivi nasherehekea birthday ya meneja yangu. Ah, bro, it's hard bro, trust me.
Pole sana.
Asante, lakini tunabidi tukubaliane na ukweli, inabidi, lakini tu ni ngumu ambao unajua kwamba nina kazi, si kwamba amefariki mtu muhimu au mtu ambaye namheshimu nampenda. Pia unajua dini yake hairuhusu yeye kuwepo muda mrefu, so you know what I miss a lot. And it's not about missing, like najihisi nimekosea, lakini pia naamini Mungu ana makusudio yake. Yeah.
Sawa. Labda unawaambia nini mashabiki wa Nandy, mashabiki wa Nandy Festival ambao wako Babati pia nao wamesikia taarifa hizi, lakini pia nao watakuja kwenye tamasha hili?
Mimi unajua Nandy ni msanii mwenzangu, lakini Nandy ni amefanya hichi kitu ka invest ya. So kuna ile hali kwamba sasa hivi ingetokea kwamba mashabiki zetu tunawaambia jamani, kwanza tunaweza tukapata disappointments au tukafanya jisikie vibaya kwa sababu alishajiandaa, na msiba sio sherehe haupangwi. So mashabiki zetu wajue vibe ni ile ile itakuwepo, lakini mioyo yetu ina dosari, tuna kovu and we can't fix it anymore. Like we have to live with it forever. Dida hayupo na tutamkumbuka milele kwa sababu nilimsikia Fuvu anasema hakuna Dida atatokea tena, jua hivyo. And she was herself and she will be herself. Na ni mkubwa, amefanya kazi almost media zote na anamheshimu mkubwa na mdogo. That is what is paining me. Like Dida ni anaheshima sana kutoa career yake na ukubwa aliopewa. So kwa mashabiki zetu leo wajue tu kwamba inawezekana wote tukashinda kutoa the moment of silence, lakini tutamwomba mwandaji wa hii tamasha atuwakilishe wote kama wasanii tulikuwepo hapa. The moment of silence ni muhimu sana kwa msanii, hata akiwa presenter, yani we will do it. Na the festival tuko na Dida na tunampenda na tunamwombea. Mungu ndo amepanga na Bwana ametoa, Bwana ametua na Bwana anatoa. Milele amina baby.
Ya, kuna mtu atajiuliza simu ya mwisho ya Gigi na Dida, hawa walikuwa ni marafiki sana, ilikuwa ni ya namna gani?
She was my neighbor, tulikuwa tunaishi karibu.
Majirani kabisa.
Yeah, Goba, she was my neighbor. And last time tukutana nje nyumbani. Akaniita mdogo wangu afu nakutafuta. She saw herself, trust me. So mengine haya tuyaache kwa sababu ni msiba, hatutaki kuonekana kama tunaongea tunataka kutrend, yeah.
She was lovely to me na mimi sio muongo, yani mtu akiwa kwangu ni mwema nitamuongelea na nitamsifia hata kama yuko haya yupo hai. Na kama ingekuwa sihitaji kuongelea Dida usingefika mpaka sasa tunaongelea. Just know naumia, lakini niko kazini. Ajali inatokea kazini.
Pole sana.
Yeah.
Ya, hii ni 7 Media kutoka Babati, Nandy Festival 2024. Tupishe tukutane usiku.